Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Timu ya taifa imekwenda DRC na wametwaa medali lukuki. Karibu, hii ni timu ya taifa ya karate. Karate nao wamejibebea medali lukuki kule DRC. Karibu nusu au nusu za hizo medali zilizotolewa zilichukuliwa na Tanzania. Na wanawake wamefanya vizuri zaidi. Sasa ukiangalia wanawake na karate, lakini wamefanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo hongera wote. Uongozi wa wizara, mabaraza ya michezo, mna kazi kubwa ya kufanya ili kuwapeleka mbele vijana wetu. Mheshimiwa Waziri na ndugu wana michezo, pongeza pia wizara na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa kuandaa, kuratibu na kuwezesha mashindano ya watoto wetu. Naambiwa ni warembo na watanashati. Nikauliza, kwani mwanamke hawezi kuwa mtanashati? Nikaambiwa watanashati ni kwa wanaume. Kasema kwa sababu kuna neno shati. Maana utanashati ni umaridadi tu, ni kuwa unajipenda. Na kwa hiyo warembo na watanashati wetu walioshinda kwenye mashindano yaliyofanyika hapa, na kwamba wanatarajiwa kwenda kuipepelesha bendera yetu kule Brazil mwezi April mwakani. Hongereni sana vijana wote na viongozi wenu. Lakini niombe wizara na sisi serikali kwa ujumla tuanze maandalizi mapema ya kuwapeleka hawa watoto. Alichokisema Habibu ni kweli. Mwaka ule walipotakiwa kwenda huko walikokwenda, walihangaika mpaka dakika za mwisho, hawajui wanaondoka vipi. Kwa tukajichanga changa mifuko, nikaona mwisho hapa utalii, wacha wabebe huu mzigo. Kawasukumia utalii, wamekwenda vizuri na wamerudi na vijimedali vyao walivyoshinda huko. Kwa hiyo tujipange mapema ili waende wakiwa wanajiamini, waende wakiwa wanajua serikali yao imewapeleka vizuri, wanakwenda na kujiamini kwamba tumepelekwa tukafanye kitu. Kwa tujipange mapema. Lakini pia nizungumze kidogo lile alizozungumza Habibu kwamba kwa wao viziwi lugha ya alama ndiyo kila kitu. Wakienda hospitali, wakienda shule, wakienda wapi. Niwaambie tu kwamba serikali yenu tunajipanga. Na leo nilikuwa na mazungumzo na Ulingo, Mama Anna Abdallah na wenziwe, kwamba tuna mpango, tunahangaika tupate vile vitablet au vishikwambi vitakavyokuwa vinazungumza kwa lugha za alama. Na tumesema tutazisambaza kwenye maeneo ambayo huduma za jamii zinapatikana. Tutazitambaza mahospitalini na vituo vya afya, lakini na maeneo mengine tutakayoona kuna umuhimu watu kujua lugha za alama ili waweze kuwapa huduma inayostahiki. Tunajipanga hilo, na kwa bahati nzuri asubuhi ya leo tumezungumza na wenzangu wa Ulingo, kwa hiyo tunalifanyia kazi. Ndugu zangu, katika eneo jingine nimeelezwa kwamba kesho kule Bagamoyo, Wizara na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA mtazindua tamasha la kimataifa la utamaduni na sanaa. Najua pia hivi karibuni mliendesha kwa mafanikio makubwa tamasha la kwanza la michezo kwa wanawake. Nawapongeza sana kwa sababu sasa mnaonekana dhahiri kuwa mmekuwa wabunifu katika kufanikisha utendaji na mwelekeo wa serikali katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Mwende mkashirikiane mfanye hiyo kazi vizuri zaidi. Na hapa niongeze kitu kimoja. Katika hotuba yangu siku nikikabidhiwa uchifu Hangaya, chifu mkuu, nilizungumzia haja ya kuwepo kwa tamasha la kitaifa la utamaduni ambalo litafanyika kila mwaka, na nilisema liwe linazunguka kwenye mikoa, mikoa ishindanishwe, tamasha hili lizunguke Machifu kule washirikishwe kikamilifu kwenye kuandaa matamasha haya. Hii yote ni kukuza utamaduni wetu ndani ya nchi yetu. Ndugu viongozi na wanamichezo, nafahamu kuwa pamoja na jitihada nyingine, mafanikio yaliyopatikana yanatokana pia na uwekezaji ambao serikali imeanza kufanya kugharamia timu za taifa, ambapo mwaka huu tumetenga kama bilioni 1.5, lakini vile vile tuliweka kiasi fulani kitoke kwenye michezo ya kubeti, wenyewe mnasema michezo ya bahati nasibu, kubashiri ushindi wa mipira, kiji percentage fulani kiingie kwenye mfuko huo, na nadhani ndio mfuko ambao umesaidia sana kufanya hayo mengine. Kwa hiyo hapa tumeanza, tutaendelea kuweka jitihada zaidi. Najua pia kwamba taasisi nyingi za sekta zenu muhimu kama BASATA, COSOTA, BMT, Bodi ya Filamu na TASUBA zina hali mbaya ya kifedha kutokana na kuwa na bajeti finyu kwenye wizara, lakini pia kwenye taasisi zao. Serikali italiangalia hilo. Tunakwenda kwenye kupitia bajeti baada ya miezi 6, mwezi Disemba. Naomba wizara mkae na Wizara ya Fedha, mpeleke kesi yenu, mjieleze vizuri, nami nitaweka nguvu huko. Kuna mambo ninayatarajia upande wenu yafanyike. Kwanza, kufanya uchambuzi wa mapema kama nilivyosema wa bajeti. Mwaka huu tulikisia, lakini mwakani ambapo mpango unaanza sasa hivi, fanyeni uchambuzi wa mapema na mjue kima ambacho hata kama hamtapata chote, lakini mtakachopata kitasogeza. Kwa hiyo fanyeni uchambuzi wa mapema, lakini niseme kwamba jitahidini kuwa wabunifu kuona namna mtaweza kuvutia vijana wengi kuingia kwenye michezo kwa lengo la kuwaandaa na kuwaelekeza kwenye ajira kupitia sekta hii. Ningependa nipate mrejesho wa hili pengine baada ya miezi 3, 4, 5 huko mbele. Lakini pia kujadili kwa pamoja na kuja na mpango endelevu wa vyanzo vipya vya fedha vitakavyoweza kutumika kufadhili shughuli za utamaduni, sanaa na michezo, na kuangalia kwa pamoja maeneo ya kuwapunguzia kodi na tozo wasanii na wanamichezo ili wawekeze zaidi katika tasnia yao. Tuna wasanii, wacheza mipira na ni wazuri wenye fedha yao. Tuangalie jinsi tutakavyoweza kuwapa vivutio vya kikodi ili tuwatake wawekeze tena, kwa sababu haya mengine madogo madogo wenyewe wasanii kupitia umoja wao wangeweza kujikusanya na wakaweza kusaidia serikali, ila sasa tuwape vivutio ili waweze kuvutika kuwekeza pamoja na serikali. Ndugu zangu, lile la pesa za kubeti nilikuwa nanong'ona na waziri hapa, kaniambia zimeanza kuingia na zimeanza kutumika, kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini niseme kwamba pamoja na mafanikio yote niliyoyaeleza hapa na mizigo mbalimbali niliyowatwisha watu mbalimbali, natambua kwamba changamoto nyingi bado zipo katika kuendesha soka la wanawake au soka kwa ujumla ndani ya nchi yetu. Ukiachilia mbali kwa wanawake mambo ya unyanyapaa, lakini hata hivyo naambiwa kwa sasa unyanyapaa kwa wanawake kidogo umepungua. Nadhani baada ya kuwasemea na wao kuonesha kwamba we are the women and we can do it. Kwa hiyo ya kusema Twiga Stars, bwana fedha ziko ngapi? Peleka huku Taifa Stars, Twiga Stars, pamoja na kwamba wanakuja na makombe. Naomba hilo mlitizame vizuri. Ni imani yangu mtakuja na mpango madhubuti na endelevu wa ufadhili wa soka hapa nchini Tanzania, liwe la wanawake liwe la wanaume, Nategemea mtakuja na mpango mzuri, tukae pamoja tujadili na tuone tunakwendaje. Aidha, niwaelekeze wizara jambo ambalo tayari mmeanza kulifanyia kazi, waziri kasema hapa kwamba katika kuibua vipaji vya watoto wetu tushirikiane na TAMISEMI, na waziri amesema hiyo kazi imefanyika kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tuone jinsi tunavyoiandaa na kuibua vipaji kutoka kule na tuweze kuvipandisha. Ndugu zangu na wanangu, leo ni siku ya furaha kwangu na kwa taifa kwa ujumla kuona kuwa tunawapokea vijana wetu waliotuwakilisha na watakaoliwakilisha taifa katika mashindano ya ngazi za kimataifa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.